Mchezo unaofuata utakuwa ni mgumu sana kwetu, kwa sababu si kama watu wamekuja hapa Mwanza tumeshindwa kuwafunga, je, leo kwao itakuwaje? Ila tusiongee mengi, in short and clear, tunaomba kocha abadilishwe, vijana wafanye kazi. Wako watu wengi, sio mtu mmoja Zahera tu. Kwa hiyo tunaomba mchezo wa kesho tutakuwa na maumivu, ila tunamuomba Mungu atujalie, tunaweza tukapindua meza au la, ila tunamwamini Mwenyezi Mungu ni wa wote, ila mchezo utakuwa ni mgumu kabisa. Kama tumeshindwa kucheza nyumbani, hatujui kama tutaweza kucheza ugenini.
Hapa kama mshabiki wa Simba na ninavyojua Simba vizuri, ninavyojua Yanga vizuri, timu zetu zote za Tanzania nazijua. Najua hamna cha kupindua meza kesho, tunapigwa sio chini ya 5 Yanga wanapigwa.
Haitawezekana hiyo kupindua meza lazima.
Sio chini ya 5 au 4 wanapigwa. 5 au 4 watapigwa. Na kama mshabiki wote wa Yanga haamini, aeke hela kwangu hata 50,000 50 natoa.
Kupindua meza lazima, ndio ushabiki huo.
5 4 lazima wapigwe.
Mechi ya kesho ni ngumu, lakini uwezo wa kupindua meza upo, na si mara ya kwanza kupindua meza. Kama mwana Yanga au mshabiki wa Yanga African Zahera, abadilishe mfumo tu, tuna uwezo mkubwa wa kupindua meza.
Mwinyi Zahera na mshahidi, muda wake umefika mwisho, alipotusaidia imefika mwisho, watusaidie tena watu wengine. Huwezi kujua mgogoro wa Mwinyi Zahera huko ndani kwa ndani. Kwa hiyo hatuwezi jua, lakini alifanya vizuri mwanzoni, lakini sasa hivi kila sehemu hamna kitu yote. Kwa hiyo tunaomba watubadilishie kocha mwingine. Tunamuomba Dr. Mshindo Msolla, alishafika hapa kwenye hili tawi. Kwa hiyo tunaomba tubadilishie ili tujue mambo yatakavyokuwa. Mimi ni mshabiki wa Yanga, sio leo wala jana, tokea enzi za kocha Charles Boniface Mkwasa.